Cheo. Kaka, mbona ananuka huyu?
Kila kitu nachofanya mwezenu, jambo nalofanya mwezenu,
Umetokea wapi? Sijui
Wewe.
Sasa hivi kaka nakusalimia.
Chafua meza bwana.
Okay, sasa mimi nataka penda niwaambie hivi. Eh? Mlikuwa mnanisumbua sana, mnataka mnachoka kazi. Eh, kaka kazi. Oh, mtu wa kazi. Saa hizi nimewaletea dada wa kazi. Sitaki tena kelele hapa.
Kaka, si tunajua anaokuja humu ndani houseboy, sio huyu. Umetoa vitakataka eti Latifa.
Ndio mwambie kaka yako huyo.
Wewe asboy.
Mimi nitashinda kula leo.
Ah, ina maana nyinyi mnaenda kwenda mlete humu wanaume, si ndio?
Ananuka.
Eh?
Sio wanaume kaka.
Sio wanaume.
Sasa mimi nawaambia hivi.
Wanawake sisi hatuwataki kwa sababu wambea.
Nimemaliza.
Wambea hawafanyi kazi vizuri.
We.
Nafasi mapenzi yanauma, ukisafiri moyo haurudi salama. Nilikuamini kukupa malavu moamo, leo siamini kidochi cha mbavu. Shikamo tamu yangu nilipenda penda penda, sasa no mi darasa la kwanza, yani ukanipa wachuo, mi kwako nimekoma ko
Unajua Alex, wewe mimi ni rafiki yangu sana. Sawa? Kuna vitu vingine unafanyaga siri ndugu yangu, wakati wewe unatakiwa nishirikishe.
Kaka,
Niambie ndugu yangu.
nisikia vibaya kumpoteza Flora kwa sababu ni mwanamke pekee ambaye nampenda. Kweli nimefanya makosa, so ilipaswa nisamehe. Nahitaji msaada wako na imani wewe unaweza.
Unajua Alex, wewe mimi ni ndugu yangu sana. Ila kuna muda unafeli.
Maana nikiongea mimi naonekana mimi mtukutu humu ndani.
Yaani kaka, hao watu wengine ambao wanatoka kwa mzani bora wana taarifa. Sio huyu takataka.
We. Nimemaliza. Hiyo ndio maamuzi yangu ya mwisho. Huyu ndiye atafanya kazi hapa. Ipande, ishuke, huyu ndio atakuwa.
Mtafute kazi sehemu nyingine, tumtaki ndani huko.
Mama, karibuni. Sawa?
Huyu mwache mwenzako leo.
Umeelewa? Mimi nimemaliza kazi yangu. Sitaki tena mambo ya kaka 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 kaka. Amefika. I'm finished.
Sawa.
Sawa kaka, tumekuelewa. Atatufanyia kazi vizuri, akatusamehe.
Sasa na nyinyi hamwezi kunisikiliza. Ah, mbona mna adabu?
Basi kaka.
Kila kitu nachofanya mwezenu, jambo nalofanya mwezenu, kila kitu nachofanya mimi ni maamuzi.
Naweza kaka, naomba unisaidie.
Sasa ndugu yangu haina shida.
Nampenda sana Flora.
Mimi najua unampenda sana, ila sema tu kuna muda fulani huwa unafeli.
Ni kweli, lakini bado namhitaji.
Flora kufanya vile ni haki yake kwa sababu amekufuma.
Kaka, niokoe katika hili. Wakati mgumu sana.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja bwana Alex. Mimi namtafuta Flora, ndakaa naye chini, ndazungumza naye ili nijue naye anataka nini.
Ah, sasa utakuwa umenisaidia bro. Nashindwa kufanya kitu, nashindwa kufanya movement yoyote kwa sababu yake.
Mimi najua nampenda sana Flora. Sawa? Ila haina shida ndugu yangu. Mimi namtaka Flora, nitakaa naye chini, nitazungumza naye.
Mimi nakuamini kaka.
Haina shida ndugu yangu.
Fanya imeisha.
Haina shida.
Utanicheki.
Kweli mimi nilipenda mapenzi mwana kwenda. Siku ya mbivu maumivu haitabiliki.
Hey! Umbea kwanza, kula baadaye.
Sasa huyu ngojea paone pana kuvuja.
Hivi tunamwaza sehemu gani?
Tulia. Wewe dada. Simama.
Afu mtu anakuambia simama simama hapa.
Hivi wewe umetafuta sehemu zote za kufanya kazi, umeona humu kweli?
Sio nalegea legea tu.
Kwa hiyo hapa kaka anapoongea kukaa tena kazi kutikisa tukichwa mno. Au sio?
Mbona ndani utatia nuksi? Kwa jinsi ulivyo ndani, mbona nuksi utaleta?
Sikiliza nikwambie.
Unatoa kijina takataka kama hii.
Huyu sikiliza kwanza. Sikiliza nikwambie dada. Humu ndani sisi hatutaki mfanya kazi wa kike. Sawa? Kama kaka alikufuata hajakwambia chochote.
Basi hapo yaani umegonga mwamba.
Na ndani utakiwi. Tunakuomba changanya bilinge zako. Go out.
Sisi ndio vichefuchefu wa humu ndani. Sasa sisi tukuonyeshe kazi. Ngoja
Shika huko. Ai nanuka, usishike.
ndio begi lako hili.
Uchafu.
Naomba shika. Naomba uniambie.
Toka mama kutoka.
Naomba utoke.
Go out.
Maisha
Hela.
Kila kitu nachofanya mwezenu, jambo nalofanya mwezenu, kila kitu nachofanya mimi ni maamuzi. Kila kitu nachofanya mwezenu, jambo nalofanya mwezenu, kila kitu nachofanya mimi ni maamuzi.
Mamangu huyo.
Karibu shangazi.
Nakuona.
Nipo shangazi yangu, karibu.
Na kweli nimezaa.
Karibu.
Mwanangu. Hivi macho yangu mama.
Kwa nini shangazi?
Yaani kwanza mwanangu, hongera sana. Siamini.
Kwa nini?
Hivi ni Clement kweli au Alex?
Yaani shangazi, yaani saizi ndio nimefurahi. Unajua nimefurahi? Yaani nimefurahi.
Na akili utulivu.
Unajua nini?
Yaani akili yako mwanangu tulivu.
Shangazi, karibu, hii ni ofisi yangu.
Mwanangu. Ama kweli nimekaribia. Hivi hebu niambie, hii kazi yote kaifanya Clement au ameifanya Alex?
Shangazi, unafikiri ni nani? Huyu ni Clement.
Clement huyu nilikuwa namtaka mimi.
Huyu huyu.
Mwanangu.
sana.
Tunaambie.
Yaani bora hata kazi yangu na ya kutosha kabisa.
Mwenyewe sasa nasikia upepo kidogo maana kwa mtia jasho.
Yaani kaka yako
Binti ananuka kama nini?
ndio ujioneage hapa.
Kwanza kaungani kaondoka nipumue. Maana nasikia joto.
Wewe unapenda kumtetea kaka yako wewe.
Hapana, sio kwa hivyo.
Ndio jione boma alikuletea.
Binti ananuka.
Nyinyi.
Kadako. Naambie kaka. Kaka huyo, karibu.
Yule dada.
Nani dati? Dada si umemwacha ndani? Yupo ndani.
Amelala.
Mshampatia chumba chake?
Amelala alafu ushamtengea maji ya kuoga kila kitu.
Amelala?
Maana kaka amechoka sema kwamba amechoka na safari. Kwa ametulia eh.
Haya. Yaani sasa hivi naamini kila kitu kiko poa. Si ndio?
Ndiyo kaitu.
Ah, naona mnafurahi eh?
Ndiyo kaka.
Ah, hapo sawa. Sasa basi. Nenda umwamshe, mwambie kwamba mimi namhitaji hapa sasa hivi, tuongee naye mara. Sawa?
Ndiyo kaka.
Nenda basi.
Dati. Tukamwite mfanyakazi.
Sasa kaka.
Eh? Nasema nenda kamwamshe.
Sawa kaka basi.
Sasa una
Kaka huyo sasa nani alale kidogo.
Eh?
Alale kidogo mfanyakazi.
Sasa una tatizo gani? Mimi nawaambia hivi, mwende kwanza mkamwamshe, kuna maneno nataka niongee naye basi. Tatizo liko wapi?
Kila kitu nachofanya mwezenu, jambo nalofanya mwezenu, kila kitu nachofanya mimi.
Kaka, sisi tuambie tu kweli. Mfanya kazi.
Ama kweli mimi nimekusa. Yaani umepita mule mule ninapopataka, yaani mule mule hujakosea.
Kweli?
Haki ya Mungu kabisa.
Mbona nakupendaga shangazi yangu?
Wewe mtoto wewe. Pashikilie. Wenzako wanapatafuta.
Nisipokusikiza wewe nitamsikiliza nani shangazi yangu?
Na ndio maana mimi nakupenda sana binti yangu. Binti yangu mwenyewe ndio wewe, yaani kama kioo hivi. Yaani ukikaa ndani unang'aa, ukikaa wapi unang'aa. Mimi nakupenda kweli mwanangu. Sasa mwanangu, mimi naona nikuache mama.
Amna shangazi, nitakuchukulia hata soda kidogo tu.
Usijali mama, yaani kwanza hapo tu ndio furaha yangu. Alafu iko hivi, na wahi kule wale wadogo zako nikawaangalia chakula. Umeona?
Basi sawa, hamna shida. Ukirudi nitakuletea kijola. Tunajua mambo yako haya, tunajua.
Unayajua mambo ya baya mama.
Basi sawa.
Mtoto wewe unanikosha kweli yani.
Basi sawa shangazi.
Haya.
Kwa hiyo mfanyakazi sisi tumemtimua.
Nasemaje?
Kama tumemfukuza.
Wewe Latifa.
Wewe Latifa.
Ila kaka mimi nishakwambia sitaki, yaani humu ndani hatutaki house girl, tunataka house boy. Ah, umetuletea nini?
Ila kaka sio mimi.
Tumekwambia kabisa sasa tutaki house girl humu, yaani house girl wa Mbeya Mbeya. Sisi tunataka house boy, una kazi nini? Ah, umetuletea mtu hata kieleweki. Naye tulia huko.
Latifa. Kwenye unaendea kwa baya. Unaendea kwa baya. Mimi siko mdogo yako. Mimi ndio mwenye majukumu yote humu ndani. Na mimi ndio mwenye maamuzi humu ndani.
Sawa kaka. Huyo house girl uliomleta anaishi na nani hapa?
Kimya, mimi nakwambia kimya.
Sisi tunaomba tu basi kama umechukia kaka yetu, tunaomba tu house boy aje humu ndani. Kaka naomba tusamehe kaka.
Mimi nimewaambia hivi, sitaki mtu yoyote kuingia humu ndani tena kusema
Na wewe naye
Naomba
wafanye kazi.
hebu panda hapa.
tusamehe. Dati wewe hujui tu. Mimi nachoka kufanya kazi humu ndani. Wewe ni kufanya kazi hautaki kufanya kazi.
Unaniaminia mimi?
Nyinyi mtaanza fanya kazi humu ndani.
Eh? Wewe tulia.
Nyinyi mtaanza fanya kazi humu ndani. Kama mtaki mnatoka humu ndani, mimi nimewachoka, mfanye mambo yenu mtaisikia.
Sasa
Basi natosha. Mimi ndio kila kitu humu
Sawa.
sawa tu ila kaka, mimi naomba msamaha, utanielewa.
ndani. Kimya. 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 Mama kimya. Imeisha.
Basi kazi humu ndani utafanya wewe.
Imeisha.
Ndio utafanya wewe.
Sikiliza Salma. Huyu muone kaondoka. Yaani hataki astaki. Yaani akitoka pia namleta nampigia simu anakuja.
Ndio kufanya usafi.
Akikuja hapa
Latifa anakuja anafanya usafi, anapika na fungo zetu, alafu anampa 10,000 kwa kila siku.
yaani sio 10,000. Chumba cha wageni sikipo. Atalala hapa.
Analala. Au baadaye akitaka kuingia tunaficha chini ya uvungu.
Kumficha nini wewe? Kaka mwenyewe namuweza. Kwangu hapo ukuta cha nini?
Hapo sasa unaongea.
Ndio hicho.
Hatushindwi.
Kila kitu nachofanya mwezenu, jambo nalofanya mwezenu, kila kitu nachofanya mimi ni kila kitu nachofanya mwezenu, jambo nalofanya mwezenu, kila kitu nachofanya mimi ni kila kitu nachofanya mwezenu, jambo nalofanya mwezenu, kila kitu nachofanya mimi ni kila kitu nachofanya mwezenu, jambo nalofanya mwezenu, kila kitu nachofanya mimi ni
Haya,
Wenyewe. Hodi.
Karibu.
Mambo vipi dada?
Poa.
Shwari.
Shwari, sio kusaidia nini?
Ngoja niingie pale kidogo.
Ah, hapana. Ndani kwa kunywa tena.
Sinakaa hapa na
Mama tokea hapa.
Basi samahani. Nilikuwa na shida na Mr. Clement.
Wewe sema una shida naye gani?
Niliongea na kwenye simu, aliniambia kwamba yuko hapa nyumbani, kuna maongezi kidogo mimi na yeye tutatu. Ndio maana nikamwambia naomba tu niingie ndani kidogo ili kama inawezekana ukamuita ili nizungumze naye dada. Samahani lakini.
Yaani kama ngopo yenu ukatoka uwanjani basi ungewaambia hizo shida zako. Ila right ndio na mimi. Mpigie simu muonane huko. Hii sio nyumba ya wageni, kila mmoja aingie humu ndani.
Unasemaje?
Toka nikwambia.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Ninaomba uingie ndani ukaniitie Mr. Clement. Sina shida yote.
Wewe Clement simuti na ndani uingie, kwa sababu wewe sio baba mwenye nyumba, uingie mpaka ndani. Wewe vipi wewe?
Unanitukana mimi?
Ndio nakutukana.
Nakuuliza wewe unanitukana mimi?
Nakutukana ndio, na ndani uingie.
Tena naomba unisikilize.
Wewe usinipandishie nani sauti, si unanielewa? Maana kwanza kunielewa yani wewe tulie.
Unanitukana? Wewe unanitukana mimi?
Kwanza unajifanya wewe ndo baba mwenye nyumba ndani. Maana ni wewe kwanza upate hiyo kazi huko nyuma umekuja unakuwa umekonda, sasa hivi unanenepa, ndio unajifanya wewe ndo baba mwenye nyumba. Baba, naomba utulie.
Hebu naomba unisikilize. Sawa? Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Naomba uniitie Mr. Clement, nina shida naye.
Nimekwambia yupo. Huyo kakangu utaona naye huko ofisini. Ila hapa sio sehemu ambayo ya amani maonano, kwani kutana wewe na yeye.
Hivyo hebu ni wewe.
Vipi wewe mwizi? Nakutia mwizi sasa hivi, si unanielewa?
Wewe.
Toka mwizi.
Wewe.
Unataka vipi? Ondoka huko. Vipi unataka kutia nini mchafu nyumba za watu?
Wewe una adabu kweli wewe?
Wewe nakutia mwizi sasa hivi, toka usipige, naomba utoke.
Nakuuliza una adabu? Wewe binti, naomba unisikilize. Yaani kama kaka yenu anaelewa vibaya, sio mimi. Wewe.
Kila kitu nachofanya mwezenu, Jambo nalofanya mwenzenu, kila kitu nachofanya mimi ni maamuzi. Kila kitu nachofanya mwenzenu, jambo nalofanya mwenzenu, kila kitu nachofanya mimi ni maamuzi.